Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Shinyanga kimeeleza kusikitishwa kwake kwa kile kinachoitwa uporaji na uhalifu wa kiuchaguzi uliofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Aidha, chama hicho kimeeleza kuunga mkono maazimio ya kikao cha kamati kuu ya Chadema cha tarehe 2 Disemba 2024 na kusomwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe siku ya Disemba 10, 2024. Katika taarifa kwa umma iliyotolewa na mwenyekiti wa Chadema mkoa Emmanuel Ntobi Jumatano Disemba 11, 2024, Chadema Shinyanga imeweka wazi hatua mbalimbali za utekelezaji ikiwemo kuwahimiza wanachama na wananchi kuwanyima ushirikiano viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji uliotajwa kuwa ametokana na uchaguzi haramu. Aidha, chama hicho kimetoa wito kwa viongozi wake wa wilaya na majimbo kushirikiana na wadau mbalimbali wa kijamii wakiwemo vyama vya siasa, taasisi za kidini, makundi ya kiraia na wananchi kwa ujumla ili kupaza sauti kwa pamoja kudai mifumo huru ya uchaguzi wa tume ya huru. Chadema mkoa wa Shinyanga pia inasisitiza kuimarisha harakati za kudai katiba mpya ambayo itaboresha mifumo ya kisheria na uchaguzi nchini. Lazima Tanzania iwe na tume huru ya uchaguzi itakayohakikisha uchaguzi wa kweli na haki. Mbali na hayo, chama hicho kimehimiza kuimarisha kwa mfumo wa Chadema Family katika ngazi ya chini ili kwa kushirikiana katika masuala ya kijamii. Chadema pia imelaani vikali ukamatwaji wa viongozi na wanachama wake kabla, wakati na baada ya uchaguzi, ikielezwa kuwa hatua hizo zinalenga kudhoofisha demokrasia nchini. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Chadema wameweza kuzungumza na kutoa maadhimio yao. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.